Everybody stand up. Okay. The big moment has come. Are we ready? Yes, we are. All right, so everybody, inhale in. Okay, let it out. All right, let's sit down. And we will begin our testing.
Kinachoendelea hapa ni kwamba vijana kama ulivyoona wameketi, hawa vijana watafuta njia wakiwa sasa wanajibu maswali ambayo yameulizwa.
Turn in your answer.
Kumbuka ni utaratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika divisheni ya kaskazini mwa Marekani ama mabara ya Amerika, kwa maana ya kwamba inajumuisha nchi za Marekani, Canada na Uingereza. Na katika kipindi hiki cha mwaka 2020 ndo wameanza, ambapo watatokea hapa na kwenda katika kukutana na conference zingine mbalimbali. Ni idadi ya vijana ambao wamekutanika hapa ndani ya hili kanisa ni 255 kutoka katika timu 40, na hizo timu 40 wanajibu maswali 90.
Answer. Assyria and the land of Nimrod.
Kumbuka maswali haya wamejifunza na wamesoma kutoka katika Biblia, katika vyama vyao mbalimbali vya makanisa tofauti tofauti.
Respuesta: Asiria, la tierra de Nimrod.
Question 19.
Ndicho kinachoendelea hapa katika uzoefu wa usomaji wa Biblia kwa mwaka wa 2020 kwa vijana watafuta njia katika division, katika
For 1 point, according to Hosea 14, verse 1, O Israel, return to the Lord your God. Why did Israel stumble?
Pregunta número 19, por un punto.
conference ya Texas hapa nchini Marekani.
De acuerdo a Oseas capítulo.
1 point. According to Nehemiah 12, verses 38 to 39, the other Thanksgiving choir went the opposite way from the first choir, past several gates.
Ninaye hapa Angel Gurake ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameleta watoto wao hapa watafuta njia. Angel, umeleta watoto wako wangapi mwaka huu?
Watoto wangu like wa kwangu mimi au watoto wote wa kwetu?
By which gate did they stop?
Tuanze na wakwako wa familia yako.
Pregunta número 34, por un punto.
Wa kwangu kwa leo ni mmoja,
De acuerdo a Nehemías capítulo 12, verso 38 y
Mmoja.
mvulana ambaye ana miaka 11.
39, el segundo coro iba del lado opuesto al
Na kwa kanisa sasa la Nopsta?
Kanisa letu la Nopsa tumeleta watoto wetu ambao ni 9 leo.
primer coro, pasando varias puertas. ¿En cuál puerta se detuvieron?
Ya, timu yetu imekuwa na upungufu wa watoto but namba ya leo ni 9.
Time start.
Leo ni mara yenu ya ngapi kushiriki?
Mara yetu ni ya pili toka kanisa letu jipya limeanza. Ni kanisa letu ambalo ni changa, kwa hiyo leo ni mara yetu ya pili kushiriki.
Mwaka jana walishiriki wangapi?
Mwaka jana walishiriki watoto wangapi vile?
Wanne.
Wanne. Kwa hiyo umeongeza watatu.
Wanne tu.
10 seconds left.
Tumeongeza watano.
Wamekuwa 9.
Na kila timu inatakiwa na watoto 6 kuingia, hawazidi 6. Lakini mwaka jana tulikuwa na 4, leo tuna timu karibu 2 full.
Turn in your answer.
Moja ina 6 na nyingine ina 3.
Mwaka huu watoto wamesoma vitabu gani vya Biblia?
Wamesoma Ezra, wamesoma Micah, wamesoma Amos, wamesoma Nehemiah, wamesoma Jonah.
Ezra, Nehemiah, Hosea, Jonah, Micah, and
Nafikiri ni hivyo.
Answer.
no, there are six.
The gate of the prison.
Ezra, Nehemiah, Hosea, Jonah, Micah, and there's one more.
Respuesta: en la puerta de la cárcel. Pregunta número 35, por un
Wamesoma kwa muda gani?
Wamesoma, wamepewa hivi vitabu.
punto. De acuerdo a Miqueas capítulo 2, verso 7, ¿a quién se hacen bien mis palabras?
Let me say tumefanya nao kazi kwa muda wa mwezi mmoja. Like hiyo ndio imekuwa kama back to back.
Ser específico.
Yeah, mwezi mmoja.
Na hayo maswali kwa namna ambavyo mnayafuatilia yako maswali 90.
Time start.
Hayo maswali yanatoka kwenye Biblia kweli kwa walivyosoma kwenye hivyo vitabu, ama kuna maswali mengine yanatoka nje ya Biblia?
Yaani haya maswali jinsi yanavyokuja, najua watatuvaa tukitoka hapa, kwa sababu haya maswali mnapewa random questions
Kwa nini?
10 seconds left.
kama ziko 1000, alafu msome hizo zote random, ya ujui litatoka wapi.
Kwamba
Sasa yani kama hawa kwangu mimi maswali ambayo nimesoma nayo unamkuta kabisa, sasa nashangaa wanaleta moja moja na mengine kabisa ni mageni, unless kwamba mtoto alikuwa amefocus vizuri kusoma chapter zake zote.
Turn in your answer.
Na sasa watoto wetu, kwa sababu sisi ni kanisa changa, watoto ambao wengine wanapata timu unakuta ina watoto kama mwingine ana timu 5 na sisi tuna timu moja. Sasa vile vitabu vile vinagawanywa kwetu sisi, inabidi mtoto mmoja ashike vitabu viwili vyote, kama Amos na Jona vyote, na wengine wenzetu kitabu kile cha Amos watagawanywa watoto watatu. Kwa hiyo kwetu wao inakuwa mzigo umekuwa mkubwa.
Answer.
So leo tutavaana tukitoka hapa.
To him who walks uprightly.
Na wanafaa wakariri Biblia laini kwa laini, mstari kwa mstari.
Respuesta: al que camina.
All right. Are you all right? How was it? You made it?
Yes.
What was tough?
Everything.
Eh?
Everything.
Okay, all the best. All right.
All right.
De la Noel, del Pereceo, de Jedutún y de Gergeseo.
Hilo ndio swali la 90, swali la mwisho ambalo limeulizwa.
Answer. The Canaanites, Hittites, Amorites, and Perizzites, Jebusites, and Girgashites.
Sasa jibu ndio limekwisha tolewa, likiwa ndio swali la mwisho miongoni mwa maswali 90 ambayo vijana wa Pathfinder ambao wameshiriki wapatao 255 Kwenye uzoefu huu wa kusoma Biblia ambao umefanyika hapa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato la Lobster Local hapa Houston, Texas nchini Marekani. Na taarifa ambazo nimezipata ni kwamba watoto hawa watatoka hapa na kwenda tena huko Dallas hapa hapa Texas kwa ajili ya kushiriki tena katika uzoefu huu wa kusoma Biblia na hivyo kuwapeleka katika hatua nyingine kabisa. Na taarifa ambazo tumepata kutoka kwa kiongozi wa division wametuambia kwamba Aprili 17 mpaka 18 watakutana kule Oregon.
Okay, Pathfinders. All right, I'm gonna ask directors, any adult that can help with the chairs to remain in the sanctuary.
Hapo sasa itakuwa ni shindano hili la uzoefu wa kusoma Biblia la division nzima.
Okay? Pathfinders, please pick up.
So what's your name?
What do you guys Alma Flores.
From which church?
Baytown Spanish. Baytown Spanish.
How was the Bible Bowl?
Good. It was Maybe.
Are you gonna win?
Yes!
Maybe.
Yes! We are gonna win!
What was the tough question?
The tough question?
Yes?
The last one. Last one.
The last one?
But we got it.
Really?
We got it.
You got it?
Yeah.
Okay. Congratulations.
Thank you.
Bravo.
Hello.
Ganga ni miongoni mwa walimu wa Pathfinder ama watafuta njia, lakini pia ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Lobster hapa Houston, ambao nao wameleta watoto 9 wanaoshiriki katika uzoefu huu wa kusoma Biblia, na leo ni siku ya maswali, siku ya mtihani yenyewe.
Kweli kabisa. Yeah.
Pengine uzoefu huu umeonaje? Tanzania hatufanyi kitu kama hiki. Amos, unaweza kuzungumziaje?
Yeah, ni kweli kabisa. Toka nifike hapa nimesha shiriki kama makongamano kama matatu hivi au manne. Huu mfumo ambao nimeona hapa ni tofauti na wa kwetu. Kwa kweli ni mfumo mgumu kidogo.
Kwa nini ni mgumu?
Ni mgumu kwa sababu watoto wanapewa maswali kuanzia 100 na kuendelea. Anaweza kama amepewa sura 3 au 4 ya Biblia. Sasa na maswali yanatoka kila mahali. Sasa inakuwa ni ngumu sana mtoto kuweza kuperform vizuri maswali yale na kuyajibu inavyotakiwa. Otherwise maybe ingewezekana kila mtoto anachukua sura 1, 2, 3, lakini mtoto mmoja anaweza akapewa sura 3, sura 4 aisome then baadaye ajibu maswali. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mgumu sana, ambao unatakiwa mtoto apate muda mwingi wa kutosha wa kusoma na kuelewa then ajibu hayo maswali. Mimi pendekezo langu, at least ingewezekana mtoto apewe sura 1 au sura 2, at least anaweza akazikava na ajibu maswali, anaweza akajibu.
Utaratibu huu unawasaidia vipi watoto kuifahamu Biblia kwa namna unavyoona?
Kwa kweli mimi nimefurahi kwa utaratibu huu kwa sababu mtoto anakuwa na upeo mkubwa wa kuelewa Biblia. Sasa mtoto kama anapewa sura 5, maybe anapewa kitabu cha Amos chote kizima kusoma kuelewa, hii itamsaidia kuwa na knowledge ya kitabu cha Amos katika maisha yake anapokuwa anakuwa.
Unafikiri Afrika tunaweza kufanya kitu hiki kikawa kizuri?
Nafikiri mimi nimekuwa Afrika nimekuwa mwalimu wa Pathfinder, Adventurer, nimekuwa AY. Kwa kweli ni tofauti na hapa. Hata kajiuliza maswali nikasema hawa watoto mbona wanapewa mzigo mkubwa sana kuliko kule kwetu, lakini nikaona wengine wakawa wanajibu, wengine wanashindwa kujibu. Lakini ni njia nzuri mtoto kuweza kuelewa na kuwa na uelewa mkubwa wa Biblia. Lakini pia Afrika kama ingewezekana hiki kitu pia wakiapply ya tuone kama, lakini najua watoto ni wale wale ya kwamba kichwa ni kile kile, mikono, miguu na mikono, wakiamua kama hii inawezekana. Kwa nini hapa wanaweza, kwetu tusiweze? Inawezekana pia tukafanya kitu kama hichi na kikawa kizuri zaidi.
Asante sana. Naam, kama unavyotazama ni jumla ya vijana watafuta njia wapatao 255 kutoka katika Conference ya Texas hapa nchini Marekani. Hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato la Nations of Praise ambalo liko hapa Ashford, Houston, likiwa
Answer, deceitful scales.
Respuesta.
limeamua kufanya tukio hili la kuwakutanisha hawa vijana wote ambao baada ya kutoka
Pesas falsas.
Question 15.
hapa wataenda katika kukutana na conference mbalimbali katika kuhitimisha zoezi hili kwa mwaka wa 2020.
For 1 point, according to Ezra 6, verse 19, what did the descendants of the captivity keep on the 14th day of the first month?
Kutoka ndani ya kanisa hili, mimi ni Madu Emmanuel wa Hope Channel Tanzania.